Ya Mama Selina yule ambaye tunajua sana sisi ni Manu ambaye ndiyo PA wangu, wakazi wa sehemu hii ya Cherangani. Tunaongeza.
Hello.
Hamuna. Haya, ilikuwa hapa kwa hii boma, yule ambaye sisi tunajua sana ni Manu, fanya kazi na yeye, na mimi najua kwamba Manu alikuwa anapenda mama sana, maana kila saa alikuwa anaongea juu ya mama, na mimi pia nilipata nafasi ya kuja kwa ile boma la Manu ile siku tulikuwa tunatengeneza visu ya kutengeneza watoto wetu hapo, na pia wakati mama alikuwa kule Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital, mimi na wenzangu pia tulienda tukamuona. Mama alikuwa mgonjwa, lakini alituchangamkia sana sana. Na mkiangalia katika ile eulogy, mama alizaliwa mwaka wa 1939. Kwa hivyo amekufa akiwa na miaka karibu 87. Kenya hii ile kitu inaitwa life expectancy, yaani watu wengi wanaishi kufika miaka ngapi? Kuna wale wanafika kama mama, kuna watu wengine wanafika 100, kuna wengine wanazaliwa hivi anakufa, kuna wengine hata hawazaliwi, lakini ile average ni miaka 64. Kwa hivyo mama alipitisha ile umri ambayo Wakenya wengi wanapitisha, na hata naomboleza, tunajua kwamba pia lazima tumshukuru Mungu kwa ile tu mapenzi alikuwa naye, akamchukua mzee kwanza, lakini akawacha nyuma mama ili alee watoto wake. Na pia sisi tunaomba kwamba Mwenyezi pia Mungu pia atubariki na sisi atupatie maisha marefu ili tuendelee kufurahia hiyo ufalme wake wa hapa duniani, hata tukingojea ule ufalme wa huko juu. Kwa hivyo Manu, mimi najua hata mama kama alikuwa amezeeka alikuwa tu ni mama, na kwa watoto wake, hata kama wewe uko mzima namna gani, mama anakuona tu kama mtoto wake, na mapenzi ni yale yale. Tunasema tunasherehekea maisha ya mama, lakini wewe mwenyewe utaona pengo, utaona kuna kitu ambaye imekosekana kwa maisha yako. Just be strong, you are a man. Usilie sana, omboleza kwa Mungu, yote yanafanyika kwa mapenzi ya Mungu, na Mungu lazima apewe utukufu wake. Jambo la pili, watu wetu wa Cherangani, ni kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametuonekania wale ambao wako na hekima ama wako na inaitwa discerning mind, mnaona haya maneno vile imekuja mambo ya siasa. Siasa imetulenga sisi kabisa kama jamii ya Waluhya. Ubwami bwakhwilungile kabisa. Ubwami bwefwe buno mwaka kwa 2002 abele Wamalwa kaulisha nende Kibaki, ya Kibaki kenya khukhola setamu ndala yongene. Kabo mungwano mweno yabele with or without MOU abe kafukilila abe bamala. Mala batilana nende Wamalwa Kijana nende Kibaki mabakhola ekasi bulayi sana. Mala khweyikina. Kumwakha kwenoko Baluhya khwapasa chikula alala fwesi, mundu akhabe akhali Baluhya sonyala wa united ta. We have already demonstrated kwamba khunyala khwapula chikula chefwe alala. Mala abona sa shetani, kimiesi 8 kiongene naba Wamalwa akona. Nono Wele lundi kakhuwele nafasi sayi bandu befwe. Kumwakha kwa 2027 bwami bwakhwilungikhilwe. Mukhenyakho na bwami buno ta, bindu sebichanga rahisi rahisi tawe. Bilecha bili mala biecha nende shabusio bili bili bulayi. Sabiyukhanga rahisi ta, binyala byachama byamenya kimiaka kindi 40 kali mwabonakho sayi. Sasa mimi naomba tu watu wetu tuchukue kitu very seriously kwetu kama ni kitu ya mzaha. Mimi jana nimekuwa na viongozi wale wa two term, wale wa Kenya Kwanza kule kwa Khalwale, nilikuwa nimeenda kupiga pole. Na huko ndio nakimbia sasa. Tulikuwa na kina Lusaka hapo. Na mimi nikauliza Lusaka, nyinyi mnaununua ile narrative kwamba sisi tukiongea kwamba tuna support Mluhya wetu, Watu wanasema sisi ni wakabila. Nikawauliza waniambie kama kuna kiongozi mmoja Mkalenjin hata MCA ambaye anasema one term. Kama kuna kiongozi hata mmoja ambaye anasema yeye sio mkabila, sasa anasupport Sifuna ambaye ni Mkalenjin, wasema hata mmoja. Panda hosa chini. Kwa sababu kila mtu anasimama na mtu yake. Hata saa hizi lazima tusimame na mtu. Tukuwe na uzito. Hawa viongozi ambao wanapiga pia kule kelele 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 kelele, kama wote wangekuwa wamekuja kusupport Sifuna saa hii wote, hata wakina Wetangula wote wakuje kwa timu. Katika mchakato wa siasa ya saa hii ni jamii ya Waluhya peke yake. Ukienda kule Kakamega, wajumbe wote 100% wote isipokuwa Senator Khalwale, wote wote wanasupport Kenya Kwanza. Ukikuja hapa Bungoma hapa ni mmoja wawili tu, Jack Wamboka na Majimbo Kalasinga ndio wanasupport Sifuna, au wengine wote. Utawala huu hata mtu kama anakupenda namna gani, wakati anapata ataangalia watu yake wote, ya kuja angalie sisi. Na sisi tuko kwa matatizo kwa sababu hata hii umaskini ambayo iko pande hii ya Western sio umaskini wa kawaida, ni umaskini ambao umepangwa. Ukiangalia wakati watu wetu wanaingia kwa serikali, ndio mali yetu yote inaharibika. Jamaa wa Kakamega waliingia kwa serikali, Mumias ndio hiyo imeenda. Hawa wetu wakati wako kwa serikali, Pan Paper ilienda, Kitinda ilienda, juzi Nzoia imeenda, airport imeenda, kila kitu imechukuliwa. Kuingia kwa serikali ni njama. Umeenda kwa nyumba ya wenyewe, anakupatia masharti, akulisha kula yu nera lakini ama wenye kuendelea kuja hivyo ndivyo sema. Nipatie hii, nipatie hii, nipatie hii. Hata ikwambia upatie bibi yako anaweza kumpatia. Wewe ni mtu mjinga tu, unaangalia vitu ya kushibisha tumbo alafu angalie maslahi ya huko mbele. Sasa mimi hapa kwangu mimi niko kwa upinzani, lakini nimechunga mali yetu, hawezi kuja kuchezea hapa. Ndio wanaleta namuniohola hapa, wa namuniohola. Hawa namuniohola mnaona hawa? Kuna namuniohola hata mmoja anaweza kuambia Ruto kitu. Hata wakati walikuwa wanataka kukata hii kauli hadi wakati kwisha, nilisimama peke yangu, namuniohola wamenyamaza. Sasa hizi wametumwa wagawe kura zetu wapate ugavana, ndio Ruto akanyaga hapa achukue mali yetu. Nyinyi mtakubali kweli? Na mama lafu kidila kuitile ukwiru bandu befwe. Chikura cha kucha kupa 2027 akucha kupila bana befwe na bechukulu befwe. Kwa umia hale. Lakini hata kama tumeumia, wacha tuweke msingi kuanzia kwa Sifuna next year, mambo yatakuwa sawa sawa. Bandu befwe. Nalo mileza kula hii. Mubukule vipande. Mimi najua hapa kuna upendeleo sana mahali kupigana kupeana vitambulisho. Wengine wanapewa vitambulisho, wengine hawapewi vitambulisho. Pia iko chifu hapa analeta ujinga ya kupagua watu. Wacha nikwambie chifu, taarifa ya habari, mimi sio yule mwanasiasa mgeni kwa hiyo vitu mnafanya hiyo. Mimi nilikuwa DO, nilikuwa DC, nilikuwa county commissioner, nilikuwa regional commissioner, nilikuwa mpaka huko juu. Hii ujinga mnafanyia hapa iko kwa katiba. Sasa sisi tumewamulika namna hii. Na kuanzia next week mimi nitaleta watu wa vitambulisho hapa nione kama huyo chifu atakataa. Kama atakataa kusaini ndio atajua hii dunia watu kuna wanaume na kuna wanaume kamili. Maana hii maneno huduma ya serikali, hatuombi huduma ya serikali. Hiyo ni haki yetu, maana tunatoa ushuru. Hata ile mshahara ambayo inalipa watu hapa ututupia wamechangia mshahara yake. Itakuwaje anabagua watu? Na watu wetu kishika kitambulisho hakikisha pia umeregister kupiga kura. Sasa olinatembea kabira osifuna kabira mazo uliko nende kura ta alafu nariel. Lazima kuja kupe chikura mala kupe chikura chikura bule. Bibindu ndivyo Ruto arere bino byose buchinga byo bukazikazi bino bali housing levy kuja kufuta bali SHA bino kuja kufuta bibindu bali CBC mwenye mwalimu aelewi kitu mzazi aelewi hakufuta byose tunatoa hiyo vitu. Ni njia, ni mbinu ya ukora kwa serikali kuiba pesa yetu. Tutaweka tu kitu ambayo iko simple kama SHA, ama akiwa mjamzito anaangaliwa mara 8 kila mwaka, kila mwezi, mara ya mwisho akienda hospitali ameangaliwa vizuri na hajajifungua mtoto. Saa hizi wamama wamerudi kwenda kuzalia nyumbani kwa mahindi kwa barabara, maana hii mambo ya Linda Mama ilitolewa. Hatuwezi kuwa tunaenda mbele step moja alafu tatu nyuma, hapana. Na hii nchi hii sio ya Ruto, hii nchi ni yetu sisi. Kila mtu ambaye yuko katika la Kenya ni shareholder wa hii nchi. Hatuwezi kuachia mtu mmoja atuharibie taifa sababu ni president. Hapana, hapana. We are going to call Ruto to order.
Na wale watu ambao ni wa IEBC, wale ambao wanasimamia uchaguzi, nyinyi msiogope. Naenda kupiga kura. Yule kina Riggy G wamefunga, Kalonzo amefunga, pande hii kina Orengo wamefunga na Matiang'i wamefunga. Hapa sisi tumefunga bwana Western, mimi natembea na kifunguo kwa mfuko. Sasa hii kura Ruto atatoa wapi? IEBC, just do right. Sisi tukishinda Ruto na aende nyumbani, nyinyi mnaogopa nini sisi tutakuwa na utawala? Ah, mnafikiri hata akianguka atakuja kuwatafuta, atawatafuta, atakuwa ameanguka, atakuwa ameenda nyumbani. So tenda tu haki. Vile mmekubaliwa na sheria na katiba, tenda tu haki. Ili watu pia waendelee kuwa na confidence katika demokrasia. Na mimi ningependa kuambia vyombo vya dola, security officers, tafadhali. Kile kitu ambacho kilifanyika Homa Bay hata sio fedheha kwa wanasiasa, ni fedheha kwa serikali na wale watu ambao walikula kiapo kulinda maisha na mali ya watu. Siku ile kama watu wameweka mawe karibu kilomita 1 kwa barabara, mawe kubwa kubwa namna hii. Wamekata miti kama hii kubwa, wameweka kwa barabara. Wamekata miti ya stima, wameweka kwa barabara. Wamenunua hii mavioski yote ya barabara hii ya kuuza M-Pesa yote yote, wameweka kwa barabara. Wamejipanga pande hii na mawe, wamejipanga pande hii na mawe. Mnakuja hivi, polisi wanaopiga tear gas au wanaopiga mawe. Barabara ya kutoka Homa Bay ni moja tu, walikuwa wanataka tupitie wapi? Na mmeweka askari wamejaa huko na uniform na merungu na wote wanaangalia. Mpaka askari pia nao wanapigwa, mpaka askari anakufa. Sasa Ruto, tuambie wewe unaongoza nchi gani ambayo wahuni wanakimbiza wanasiasa mpaka wanakimbiza polisi yako, wanakimbia na kutoroka mpaka wanaua moja? If the police cannot defend and protect themselves, how can they protect the citizens of this republic? Na ndiposa tunasema efwefwe khwenya bwami bwa Kenya khuruke sibala sino nga sinyala khuruka. Hapana hii mambo hii ya utoto ambayo inafanyika hivi. Sasa siku ile vile mheshimiwa ameuliza hapo, esuke banjiresese bandu befwe andi banyola bacha waena musibala. Si Kenya ingekuwa inamwagika damu? So hata wale ambao mnapanga vitu kama ni wanasiasa, vitu ya ujinga huko, please understand, hakuna sehemu moja ya jamii moja. Jamii zote tumetangana pamoja, tunaishi pamoja kama na ndugu na dada, ndo tumeona kabisa. Sasa ukisema mimi nisiende Homa Bay, nikuja niambie watu wa Homa Bay wote wahame? Ama mwingine ako kule Mount Kenya afukuze, mwingine afukuze, tutakuwa na taifa gani hilo? Kama wewe hupendi Natembeya, wacha Natembeya kuja ongee siasa zake, ongee sera zake. Wewe sikiliza. Ukiona kama kuna jambo la muhimu, niende nikusaidie. Ukiona kama ni ujinga, enda nyumbani. Hakuna mtu anakulazimisha. Na wale viongozi wa Homa Bay, tulikuja tuongea na watu wa Homa Bay. Kweli sisi tulibeba watu wa Homa Bay tukatoka nao tukakuja nao? Tulikuwa tunaongea na wao na tukawacha. Sisi tungetoka na mwende muongee na hao watu tena. Lakini mambo ya kuonyesha ubabe na kurukaruka juu na kufanya mambo ya ujinga hii. Tunajua ni kwa nini mnafanya hivyo. Mlikuwa mmezoea Raila akisema wewe utakuwa gavana, unakuwa gavana. Wewe utakuwa MP, unakuwa. Saa hizi kimeumana. Sasa kuna competition huko. Na hawataki alternative opinion, watu waseme hapana, hata kama umesimama gavana, huyu pia atasema gavana, mkutane kwa debe. Hawataki hiyo. Lakini wapende wasipende, hiyo itafanyika. Na itakuwa jambo mbaya sana sisi kama wanasiasa ambao tulikuwa Homa Bay tukose kurudi Homa Bay tena. Homa Bay lazima tutarudi huko tena. Na tuende tupige siasa mzuri. Maana wananchi wako na sisi walijitokeza kwa wingi. Ni washenzi tu wachache saa hizi. Kama ni wanaume, mbona wanajificha kwa mahindi saa hizi, wametoroka wote? Mlikuwa mnapiga watu mawe usiku. So watu wangu, kwa sababu pia mimi nakimbia, vile Bishop amesema, mimi sikukuwangi na tabia kwenda kwa matanga, alafu unaomba, unaongea, alafu unakimbia. Kuja kwa matanga, nakaa na watu mnaomboleza mpaka mnazika. Lakini kule Kakamega lazima pia niende niseme kwa maneno huko, si ndio? Maana lazima tushikane wote kabisa, ndio hii ratili yetu ishuke vizuri. Hata kina Sifuna tayari wako huko, kina Osotsi wako huko, wanataka pia komando akimbie huko, si ndio? Utanikubali niende? Utanikubali niende? Sasa kuna timu hapa inaitwa Timu Ukombozi. Naweza kusimama?